Wakati Harmonize anaondoka WCB, kulikuja stori za kwamba Harmonize naye anataka kuwa na media ambayo at least itampa push, au vipi? Na ndo ulitokea kwamba kulikuwa kuna ukaribu mkubwa sana kati ya wewe na Harmonize, to the level watu wakaanza story kwamba Harmonize amenunua Rickmedia, amekupa na gari, ndio sababu ukienda kwenye matamasha ya Wasafi ulikuwa ukifukuzwa. Nipitishe kwenye ile situation, kwa sababu najua ni situation, kuna sehemu iliku disappoint.
No, haijawahi kutokea hiyo. Kilichotokea ni kitu kimoja. By the time Harmonize anatoka WCB, unajua ndo muda ambao utimu mwingi sana, eh? Right? Utimu mwingi, kuna timu Kiba, timu nani, timu nani, timu nani. Kwanza mimi naweza nikasema Harmonize mara ya kwanza nikutana naye Dodoma, ile face to face na kujuana, ilikuwa Dodoma baada ya kutoka WCB. Akaniambia, akaniuliza, nilikuwa nimeshika mic na hoja. Akaniambia, "Wewe ndo Ricky?" Nikamwambia, "Ya kwako kabisa eh. Kabisa kabisa eh. Ah, chukua namba yangu tu tutazungumza." Alikuwa interest kuinunua Rickmedia, kununua shares za Rickmedia. Na nashukuru sana. Unajua ukiona mtu kama yeye ana mtu mkubwa kama yule anaonesha appreciation kwa unachokifanya, lazima pia umshukuru Mwenyezi Mungu. So alikuwa interested, lakini biashara haikufanyika kabisa. Tulishia kwenye mazungumzo tu, hatukuweza kufanya makabidhiano yoyote. Nakumbuka alinisupport katika watu ambao wamenisupport, naweza nikasema wamenisupport ni Harmonize.